Sasa mimi niseme kwanza nawashukuru sana kwa maswali. Bob ameeleza hapa mkurugenzi wetu kwamba tulichokuja nacho habari mpya ya leo ni suala la kwamba rais ametoa wito, anataka mchakato wa katiba urejee sasa, na kwamba tunamuona akiwa anapambana kusema unarejeaje sasa hivi. Kwa hiyo sisi tumeona, ni sisi nikiongeza mwendo. Tumeona aha, rais nia yake. Mtu anauliza rais nia anayo, tumeiona, tumemsikia yani. Tumemsikia sio mara moja. Tumemsikia mwezi Juni mwaka jana rais akiwa kwenye kikao cha CCM. CCM ikiwa kwenye kikao iliagiza kwamba mchakato wa katiba mpya urejee sasa, na kuagiza kwamba serikali sasa, hapo pana shida kidogo, kwa sababu mwenyekiti wa CCM anayeagiza kwamba serikali irejeshe mchakato, kwa bahati nzuri au mbaya, ndiyo rais, ndiyo mkuu wa serikali. Lakini hilo sio hoja kubwa. Akiwa kwenye nafasi yake kama mwenyekiti wa CCM aliagiza haya tunayoyasema, aliagiza, chama kiliagiza mchakato urejee sasa. Baadaye kidogo Mheshimiwa Rais kwa maneno, kwa nafasi yake kama serikali, alitamka kwamba serikali iandae mchakato wa namna tutakavyorejea Watanzania kwenye mchakato wa kukamilisha, na narudia neno kukamilisha katiba mpya. Maana swala hapa sio kuanza katiba mpya, ni kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Lakini baada ya kutoka mwezi Juni tulimuona kama rais amechoka hivi kwamba toka mwezi Juni mpaka mwezi wa 12 kulikuwa hakujato, yani wizara ambayo ndio ilitakiwa iandae sasa huo utaratibu iliyokuwa inaagizwa si ni Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa wizara, Mheshimiwa Rais tukamuona amechoka kutosikia chochote kuhusu urejeshaji wa mchakato wa katiba. Januari tarehe 3, 2023, Mheshimiwa Rais aliongea kwa ukali zaidi akisema sasa tunarejea kwenye mchakato wa katiba mpya, na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria alikuwepo, na kwamba Mheshimiwa Rais alionyesha, mmeuliza maswali hapa, tunaanzia wapi? Sasa Mheshimiwa Rais alionyesha hata tunaanzia wapi. Alisema muda si mrefu, na I quote, nitaunda kamati ambayo itatuongoza kwenye zoezi la ukamilishaji wa mchakato wa katiba mpya. Kwa hivyo sasa mmeuliza, je, rais anawezaje kuwa anania, anaagiza kila mara, halafu wasaidizi wake wanaonekana kutochukua jukumu hilo? Hilo hata kila Mtanzania anajiuliza kwamba hayo yanawezekanaje, lakini yanawezekana Afrika, katika nchi inaitwa Tanzania. Yanawezekana kwamba rais anasisitiza hili, waziri ama anakwama kulipokea haraka ama analipokea ndivyo sivyo. Kwa hivyo ndio maana sisi kazi yetu sio uchochezi na uchonganishi. Sisi kazi yetu ni kupokea mema yote, na kuna jema limejitokeza katika siku moja iliyopita, jema linalosema Mheshimiwa Rais ameona msukumo wa katiba mpya hauendi sawa sawa, ndio tafsiri yetu. Akaona abadilishe askari wake wa miavuli aliyekuwa anashughulikia katiba ambayo ni pamoja na katiba mpya mchakato wake, amuweke pembeni, amlete askari wa mwavuli mpya. Sasa sisi nani mpaka tupinge kupokea askari wa mwavuli mpya? Kwa sisi tumejipanga, ndio Bob alichoeleza, tumejipanga kufanya kazi na Balozi Daktari Pindi Hazara Chana. Kwa nini? Kwa sababu ni mteule mpya kwenye nafasi ya waziri wa Katiba na Sheria, na kwa hivyo tunaamini anakuja na nguvu mpya na hamasa mpya kwenye jambo hili la katiba mpya. Sasa swali liloulizwa na hili lilielekezwa kwangu moja kwa moja kwa sababu ya mimi mwenyewe kuijua itifaki ya nchi vizuri, ni kwamba je, hilo linawezekana Waziri mmoja akaweza kushindwa kufanya kitu, waziri mwingine akaweza kukifanya? Jibu lake ni ndio. Na mmeona mara kwa mara Mheshimiwa Rais amekuwa akipangua mawaziri wengine wanapishana. Yaani huyu anatoka alipotokea yule na yule anatoka kule anakuja alikotokea huyu. Hilo huwa linafanyika kutokana na kwamba Mheshimiwa Rais anakuwa ameona huyu waziri mwingine labda atafaa zaidi hapa kuliko yule mwingine aliyekuwepo. Hii haimaanishi kwamba sifahamu au sisi Jukwaa la Katiba Tanzania hatujui kwamba serikali hufanya kazi kwa msingi wa uwajibikaji wa pamoja. Sasa sisi tungeweza kusema serikali hii si hiyo hiyo tu, kwa hivyo litakuwa lao moja. Sasa tutasemaje lao moja wakati tunamsikia Mheshimiwa Rais akiwa anaeleza uhitaji wa kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya sasa, halafu waziri wake anashindwa kutenda kile kinachofuatia. Kwa hivyo sisi tunadhani kwamba labda mheshimiwa waziri aliyemaliza muda wake alikwama. Inawezekana kabisa ukapewa uwaziri ukakwama kutenda majukumu yako, na sisi hatuhisi hisi tu, imethibitishwa hilo, limethibitishwa na Mheshimiwa Rais kwa kumpangia majukumu mengine. Sasa swali lingine lilikuwa ni kauli ya Mheshimiwa Ndumbaro, hiyo kwamba ni ya kwake binafsi au ni ya serikali. Sisi tunaamini kwamba ilikuwa ni ya kwake kutokana na kwamba alikuwa amekwama, hajui namna ya kuendelea. Na kwa sababu hiyo tunaamini huyu aliyeletwa Mheshimiwa Rais, mamlaka zilizo Mheshimiwa Rais huwa anateua kutokana na kushauriwa na vyombo alivyo navyo. Tunaamini vyombo vimemwambia Mheshimiwa Rais, unakaribia kupata shida, wananchi hawakuelewi kwa nini unaagiza, maagizo hayapokelewi. Kwa hivyo tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais ameshauriwa na waliomshauri wamemwambia atakayesogeza mchakato wa katiba kwa kasi ni huyu waziri wako mwingine Pindi Hazara Chana, ambaye pia ni balozi. Na kwamba tunaanzia wapi, hili limeshajibiwa. Wananchi, maana unaposema je, ni nyinyi wanaharakati na serikali tu, hao wananchi hivi unatuonaje hapa sisi? Sisi ni wananchi. Sisi ni wananchi, na bahati nzuri yetu ni kwamba huwa hatuzungumzi kutoka kwenye nyoyo zetu tu. Tunazungumza kutokana na programu zetu za Jukwaa la Katiba ambazo ziko kila mahala Tanzania bara na Zanzibar. Zile programu huko ndio zinazalisha hiki tunachokisema. Kwa hivyo ukisema wananchi, je, kwa nini msipeleke kwa wananchi? Yaani haya tunayozungumza ndiyo yanayotoka kwa wananchi, lakini pia leo yanarudi tena kwa wananchi kupitia ninyi wanahabari. Lingine kwamba kwa hiyo hii dilema ya kwamba tunaanzia wapi kwa sasa hivi haipo, kwa sababu Mheshimiwa Rais amewasikiliza Watanzania, wanasheria na wasio wanasheria, akawa ametamka tarehe 3 Januari, ushahidi upo kwamba tunapoanzia nitaunda kamati ya wataalamu ikaoanishe rasimu ya Warioba na katiba pendekezwa na katiba ya sasa na maoni mengine mapya ya hao waliozaliwa baada ya mchakato kukwama 2014. Tangu mchakato umekwama kuna miaka 9 sasa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ndicho alichokisema. Kwa hivyo sisi tunaona kwa njia hiyo ya Mheshimiwa Rais, usituulize tena nyinyi mnapendekeza tuanzie wapi, maana tunapendekeza tuanzie pale Mheshimiwa Rais alipokushataja. Tunashangaa tu kwamba waziri wake alikuwa anakwama namna ya kuanza wakati Mheshimiwa Rais anapajua. Watu wanasema rais ameonyesha nia. Je, wasaidizi wake wana nafasi gani? Wasaidizi wake wanayo nafasi ya kumkwamisha kwa kukwama wenyewe. Hakuna chuo cha kusomea uwaziri, hakuna duniani. Kwa hivyo huwa wanateuliwa Watanzania kama wewe. Na kwa taarifa yenu, hapo ulipokaa Mtanzania, ukiwa unalima au umeshikilia kamera, Mheshimiwa Rais anaweza kaanzisha nafasi dakika yoyote, kama alivyoanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu jana. Anaweza kuianzisha nafasi Na akakuteua wewe hapo ulipokaa ukawa naibu waziri mkuu. Kwa hiyo ukiuliza kwamba wasaidizi wana nafasi ya kumkwamisha, ndiyo, msaidizi ambaye anakuwa uwezo wake ni mdogo kwenye eneo hilo, basi anaweza kumkwamisha, lakini vyombo mbalimbali vya nchi huwa vina namna ya kuweza kuwaondoa hao ambao wanakwamisha. Na tunashukuru baada ya kuzungumza siku chache tu zilizopita Jukwaa la Katiba tukiwa na wadau wenzetu, Mheshimiwa Rais kashasikia na amemuondoa kwenye nafasi hiyo. Na wananchi wakitaka leo katiba, serikali italeta katiba. Wakitaka kesho au wakitaka baada ya miaka 50 ndio serikali italeta. Sasa hao wananchi ambao hawajataka wako wapi? Na mwananchi namba 1 Mheshimiwa Rais ametaka. Sasa hao wananchi ambao hawajataka, yani unakuwa unajiuliza. Unajua ndugu zangu, mtu ambaye amekwama kazi fulani huwa ana visingizio vingi. Sasa mwananchi namba 1 kawasikiliza wananchi wake namba 2 na namba milioni 62, amewasikia akatamka kwa niaba yao Mheshimiwa Rais. Sasa wewe waziri tena unasema mkitaka wananchi, mkitaka katiba leo tunaleta. Sasa hiyo kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Bila presha ya wananchi watawala hawataleta katiba. Hii huwa ni kweli. Lakini presha maana yake nini? Hivi kunahitajika presha ya namna gani? Ya marungu? Kwa sababu presha ambayo inahitajika kwenye nchi ya kistaarabu kama Tanzania ni mazungumzo. Ni mazungumzo na kazi za kitaalamu. Hivi leo tunavyozungumza hapa, Jukwaa la Katiba pasipo kulipwa na mtu yeyote wameshirikisha wataalamu, na niwaambie hizi sheria mfano zimeandaliwa na wasomi wa vyuo vikuu, magwiji wa sheria ndio wameshiriki kuziandaa hizi. Sasa ndio tunasema kwamba hii kuna pressure zaidi ya hii kweli? Yaani wizara haijajua namna ya kuchomoka. Jukwaa la Katiba linaratibu mchakato, linaeleza namna ya kuchomoka. Na hii niunganishe na aliyeuliza, nyinyi mnaamini tunapoanza tuanzie wapi? Sisi tunaamini tunapoanza, cha kwanza ni kupeleka sheria za kuongoza mchakato wa katiba bungeni. Lazima sheria hizi ziende bungeni kwanza, na zimetamkwa sheria mbili: sheria ya kurekebisha sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2011 kama ilivyorekebishwa mpaka 2014, na sheria ya kuongoza kura ya maamuzi ambayo inaitwa sheria ya kura ya maamuzi, au wengine huwa wanasema kura ya maoni, lakini sio maoni, ni kura ya maamuzi. Sheria hizo mbili ndio zinaweza kuruhusu mtu yeyote sasa aanze mchakato wa katiba. Hata Mheshimiwa Rais anaweza asiweze kuteua ile kamati aliyoiahidi tarehe 3 Januari. Kwa nini? Bado hadidu rejea hazioni. Hadidu rejea huwa zinakuwa kwenye sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri aliyepita alimkwamisha Mheshimiwa Rais kutenda ile nia yake nzuri ya kuteua kamati ya wataalamu ikaoanishe katiba, rasimu za katiba tulizo nazo. Mwisho kuna suala la sheria mfano zinapendekeza nini no, hiyo imeshajibiwa. Nini kianze? Tushasema moja, peleka sheria kwenye bunge, na tulikuwa tunategemea bunge hili la Septemba ambalo limeshaanza, ndio Mheshimiwa Waziri angepeleka hizi sheria. Badala yake akasema kwamba anataka kuelimisha kuhusu katiba ya mwaka 77, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii hapa. Sasa hii alikuwa ameturudisha miaka 12 nyuma, kwa sababu hii ilikuwa inaelimishwa wakati wa mchakato mzee Warioba akikusanya maoni, ndio ilifanyika kazi ya kuelimisha hii. Sasa baada ya kuwa rasimu zimetokea zile, usingetegemea mtu aturejeshe kuelimisha hii tena. Na uwazi na ushirikishaji wa wataalamu utakuwaje? Tumewaeleza tulivyoshirikisha wataalamu. Kwa bunge tulionalo, je, sheria hii itapita? Ndio. Ndio. Ukweli ni kwamba mambo ya utunzi wa sheria ni mambo ya negotiation, ni mambo ya mazungumzo, ni mambo ya kushawishiana. Kutunga sheria ni kushawishiana. Mchakato wa utunzi wa sheria ninyi mnaufahamu kwamba tangu mswada unaandaliwa na wizara husika, waziri huwa anatakiwa aelekeze mswada fulani uandaliwe.
Yeye ndio anayetoa pendekezo kwenye baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri likiongozwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, naomba sasa baraza la mawaziri liridhie tuweze kuandika tupeleke mswada wa sheria. Sasa baada ya hapo hutegemei tena kwamba baraza la mawaziri likibariki mswada huu uende bungeni wa sheria ya mabadiliko ya katiba na ule wa sheria ya maamuzi. Huwezi kutegemea tena eti bunge litakwamisha. Kama linakwamisha litashauri kwamba vitu gani virekebishwe, lakini haitakwamisha kabisa kabisa. Na kwa mwelekeo huu wa mchakato, je, sheria mfano zinaona tutatokaje hapa? Nimeshajibu. Kuhusu tu lugha sasa, lugha, sheria hizi mfano unasema ziko kwa Kiingereza, je, zitakuwepo pia kwa Kiswahili? Jibu ndio. Jibu lake ni ndio. Kwa nini? Kwa sababu sheria hizi mfano huwa zinaanza kuandaliwa kwa Kiingereza kwanza, kwa kuwa sheria zenyewe ziko kwa lugha ya Kiingereza. Baada ya hapo, Jukwaa la Katiba hivi sasa linakwenda msituni kujificha, kujaribu kulainisha hizi sheria mfano ulivyoviita vitini ziwe kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili, tena Kiswahili fasaha. Na hapo umeuliza elimu, likoje hili la waziri kusema elimu? Sisi tunaunga mkono elimu, lakini sio ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaunga mkono elimu inayohusu mchakato wa katiba. Kwa mfano, sheria hizi mfano na mswada utakapotoka, miswada ile itakapoenda bungeni, pale sisi Jukwaa la Katiba tutakuwa na kazi ya kuelimisha Watanzania juu ya mchakato huu umefanywa nini, umependekezwa uweje, utaanza na nini, utafuatia na nini. Kwa ujumla niseme nawashukuru sana kwa maswali yote, na niseme kwanza, mwanzo kabisa kabisa tupeleke sheria za kuhuisha mchakato bungeni, lakini kabla ya kufanya hivyo, Mheshimiwa Pindi Hazara Chana atoe ratiba nzima. Yaani ndugu zangu, Jukwaa la Katiba Tanzania msimamo wetu ni kwamba hata kama mchakato utaanza miaka miwili ijayo, lakini ratiba itolewe sasa hivi, na hakuna haja ya mchakato kuanza miaka miwili ijayo. Mchakato uanze sasa, lakini waziri atoe ratiba ya kwamba tunaanza na hiki, tunafuatia hiki, kinafuata hiki, kinafuata hiki mpaka katiba mpya itakapopatikana. Bila kutoa hiyo ratiba kamilifu, Watanzania kila mtu anaongea lake na wanaongea kila mtu lake kutokana na kwamba wamekosa muongozo. Uongozi kuhusu mchakato ndio unakosekana, na ni waziri atakayeleta uongozi kuhusu mchakato kwa kutoa hiyo ratiba kamilifu. Asanteni sana.
Nashukuru sana.